Sawa, tusikie njibu. Baba wa Yesu ni nani?
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akatoa mwanao wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mmoja amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Tumeona baba wa Yesu ni Mungu.
Sasa mwana
Yes?
Yosefu mbona akaitwa kwendo babake na si babake?
Kitabu cha Luka 2. Ingia Luka 2:48.
Haya, Luka 2:48.
Ndio.
Na
Ansi so ndio.
nianzie 48.
Ndio.
Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia,
Ehe. Na mama yake akamwambia, mwanangu, endelea, tazama.
"Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni,
Sikia huyo Yusufu nasemea. Mariamu anamwambia tazama baba yako, anajaribu kumuonyesha baba yake ni Yusufu. Namwambia tazama baba yako na mimi. Endelea.
tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni."
Yaani tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Ehe.
Akawaambia,
Akawaambia.
"Kwani kunitafuta?
Yesu anauliza sasa, anauliza Yusufu pamoja na Mariamu, anauliza kwa nini kunitafuta? Endelea.
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?"
Kuwamo nyumbani mwa nani?
Baba yangu.
Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaonyesha kuna baba yake na baba yake anakaa mbinguni. Hivyo ndivyo kilivyo. Si Yusufu na Mariamu, si Yusufu. Uko na swali lingine?
Babake Mungu alipataje?
Alipataye, si ndio? Kitabu cha Luka 1:32. Kitabu cha Luka tusikie Yesu alipatikana kwa njia ipi?
1:32.
Luka 1:32 ama ansi 26. Luka 1:26.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi.
Mwezi wa sita. Endelea. Endelea. Ehe. Ehe. Tunasikia malaika Gabrieli alitumwa kwa Maria amletee nini? Teremka 31 hapo hapo. Usikie alitumwa kuleta nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Tazama. Tazama utachukua mimba. Endelea.
Mary.
Mstari wa 35 hapo. Luka 1:35.
Malaika akajibu akamwambia.
Malaika akajibu akasema,
Sema nenda Yesu kwa Bwana.
endelea.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Ehe. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu za Roho na nini?
Na nguvu zake aliye juu zitakufunika
Na nguvu zake aliye juu,
kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu sitafanya nini?
Funika.
Sitakufunika kama kivuli. Endelea.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu,
Kile kitakachozaliwa kitaitwa nini?
kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kitakatifu. Mwana wa nani? Yesu. Tunasikia kuna mstari wa 35. Ningeomba uweze kurundia hiyo aya.
Malaika akajibu akamwambia,
Huyo sio Daudi anajibu wala mtu. Anasema malaika akajibu. Sikia sauti ya malaika sasa.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu, na nguvu zake aliye juu. Ehe.
Kama kivuli.
Zitakufunika kama nini?
Kivuli.
Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Endelea.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu.
Hicho kitakachozaliwa kitaitwa nini?
Kitakatifu.
Kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mungu.
Sasa hicho naye ataitwa ama atafunikwa na yeye aliye juu, na kile kitakachozaliwa ataitwa mwana wa Mungu. Sasa huyo aliye juu atakayemfunika ni nani? Korani 13 mstari wa 9 inasema yeye ndiye mjuzi wa siri na dhahiri, na ndiye mkuu, na ndiye aliye juu. Nasikia nani anakaa juu? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Anaambiwa ndiye anayekaa juu. Sasa kwa mujibu hapo tumefika, tumeona Yesu ni mwana wa Mungu aliye mbinguni. Hiyo ni proof moja. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19:15. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Deuteronomy umefika
Ngapi?
19:15. 19:15.
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Endelea. Endelea.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Kwa masaindi Yaani jibu linaambiwa liwe limethibitishwa na vinywa viwili, vinywa vya watu wawili au watatu, kumaanisha jibu kama linasapotiwa kweli Yesu ni mwana wa Mungu, lisapotiwe na vinywa viwili ama vitatu.
Watatu.
Hiyo ni jambo hilo litathibitika. Sasa je, ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusikia sauti ya Mungu akiongea katika Mathayo 17 mstari wa 5. Tusikie akisema Yesu kama ni mwana wake ama ni nani? Mathayo 17:5. Matthew chapter 17 verse 5.
Alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema, tazama,
tazama, wingu
wingu jeupe, yaani wingu jeupe ikafanya nini?
jeupe likawatia kivuli, likawatia kivuli.
Ikatia kivuli. Endelea.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema,
Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema nini?
"Huyu ni mwanangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye."
Yesu ni kipenzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia akisema ni mpendo wangu, msikieni yeye. Mbona Yesu ni kipenzi cha Mungu? Kwa Mungu anasema huyu ndiye mpendo wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa kwa maana Yesu ni kipenzi cha Mungu, kwani alifanya nini ili awe ama mbona Mungu anasema ni kipenzi chake? Petero wa pili, Petero wa kwanza 2:22. Yesu hajawahi tenda dhambi wala ila haijawahi kuonekana kinywa chake.
Petro wa kwanza ngapi?
Petero wa kwanza 2:22. Niweze kunukuu Qurani tuone kama Yesu kweli.
Mbili.
Petero wa kwanza 2 mstari wa 22. Petero wa kwanza 2.
Yeye
First Peter ama First Peter chapter 2 verse 22.
hakutenda dhambi,
Yesu hajawahi tenda dhambi
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala hila, yani uongo, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Ehe.
Yeye alipotukanwa
Yeye alipotukanwa
hakurudisha matukano,
hakurudisha matukano.
alipoteswa
Ehe.
hakuogofya,
Hakuogopia.
bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona Yesu mwenyewe hajawahi tenda dhambi wala hila haijawahi onekana kinywani mwake.
Mwake.
Hivyo kwa maana Mungu anamuita mpendo wake na anapendezwa naye, msikieni yeye. Je, Korani kuna vipengele ndani vinakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Inakubali ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwanza Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe. Ama tusifuatane hata na huko, nitasoma Korani kwa sababu ya muda. Korani 3:45, chapter 3 verse 45. Kitabu ni cha Korani inasema chapter 3 verse 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, hewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume. Hiyo ni Korani inasema hivyo. Korani 3 aya ya 45. Unasikia? Ama nisomee hii aya. Sura ya 3 aya ya 45, 45, chapter 3 45 inasema nini?
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
ewe Mariamu,
Kwanza soma 43 nikusikia ni nani?
ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname, usali pamoja na wainamao.
Ewe Mariamu. Ehe. Mstari wa 45,
Hizi ni habari za ghaibu.
45. Luka kwa sababu ya muda.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka
Ehe. Waliposema malaika, ewe Mariamu. Ehe. Kwa kutamka.
neno tu litokalo kwake.
Ehe. Hapa kwanza tunaona Yesu amezaliwa bila ya mume. Sasa ukijaribu Qur'ani yenyewe inaandika bila kuingiliwa na mwanaume yeyote. Mstari wa 47 inasema Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndiyo hivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo, uliambia kuwa, basi linakuwa. Kuna swali lingine. Korani tena inatambua Yesu ni mwana mtakatifu. Yesu ni mwana mtakatifu. 19:19 Korani. Yesu ni mwana mtakatifu. 19:19 inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Ili nikupe nani?
Mwana Mtakatifu.
Mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto ali hayanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, ili tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndiyo tumefanya hivyo. Hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine kuhusiana hapo tumefika.
Hii ni lesson refu na tujafika. Swali limetokea. Aliye na swali lingine, hata kama liko out of topic ambayo tulikuwa tunakuja kufundisha, yeyote swali lolote uliza linalohusiana na maandiko ama linalohusiana na imani. Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hiyo imeeleweka.
Eleweka.
Unajua hata kabla ya hii dunia kuumbwa Yesu alikuwa. Kabla ya hii dunia iumbwe, chochote kiumbwe, Yesu alikuwa na baba yake. Pale Mwanzo 1:26 nasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Pale ni Yesu na baba yake walikuwa wakiongea, kwa maana Yohana 17:5. Ningeomba unisomee hiyo andiko.
Yohana.
John chapter 17 verse 5. Yaani hata kabla ya dunia kuwako, kabla ya viumbe viumbwe, Yesu alikuwa.
Na sasa Baba,
Ehe. Babu. Narudia.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe,
Na sasa. Ehe. Unitukuze mimi
pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo.
pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kufanya nini?
Kuwapo.
Kuwapo. Kuna mwingine aliye na swali amesikia ako na jambo la na kama ninaweza sema jambo ambalo unaona si hakika, niambie kuna point iko wapi? Niambie tu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uhuru. Niambie. Yes. Nini?
Yangu ilikuwa ni
Ni ile tu swali ilikuwa hiyo. Sasa Mungu atukuze na ubarikiwe kama jibu yako imeweza kupatikana halisi. Aha, kuna aliye na swali mwingine? Kipindi ni cha maswali na majibu. Lakini unajua pamoja nayo hizo aya chache zinayothibitisha katika Qurani Yesu ni mwana mtakatifu, tena ni neno la Mungu. Unajua Mtume Muhammad tu alikuja kupinga akisema kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu angekuwa wa kwanza wa kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kuchanganya watu na nini? Anasema Mungu angekuwa na yule yeyote atasema Mungu ako na mwana, dunia itapasuka, milima itapasuka. Nasikia huyo mtu kujaribu kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mada hiyo leseni sitafuatana nayo, tuingie mahali tulikuwa.